Tukazungumza na miongoni mwa mambo ambayo tulisema yameainishwa kwenye ile bajeti ni serikali sasa kuanza kutumia roboti
Kwenye upasuaji wa ubongo.
kwenye upasuaji wa ubongo. Sasa watu wengi kidogo ile haikuwaingia akilini.
Wewe unge nini? Mimi.
Wewe haikukuingia akilini. Uliwaza nini? Ngoja kwanza, uliwaza nini?
Kusema za kwetu nikawaza, nikasema robot itakuwa inatumia umeme.
Yaani uliwaza kwamba ni robot inakuwa inafanya kazi, yani
Kiti ya ubongo.
Ndio inakuja.
ipo.
Tikisika kidogo tu ndo.
Chi. Chi.
Menikoa.
Inafanya chi. Ta ta.
Ile ndo napata fahamu na mkuta. Mgonjwa ndo amsha mbio.
Sasa kwenye hotuba ya Waziri Ummy alinukuliwa akisema tunakwenda kuanza hatua za awali za kuanzisha huduma za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu kwa kutumia artificial intelligence kwenye mabano robots. Nchi yetu inakwenda kuandika historia kwamba tutafanya upasuaji kwa kutumia robot katika taasisi yetu ya mifupa ya Moi, lakini pia hospitali ya Bugando inakwenda kuanzisha huduma za upandikizaji wa figo. Niliona maswali mengi sana baada ya kuisoma jana kwenye Morning Express pale, watu wakijaribu kuvuta picha kwamba robot anafanya fanyaje mchongo wenyewe. Umeona eh? Na mimi pia nikatamani kupata elimu kidogo ni aina gani ya upasuaji huo wa robot na kama kweli ni robot kabisa, ni robot kama tunavyofikiria. Sababu ukisikia robot anafanya kazi, tunajua ni yeye kabisa kwamba ni mashine zile zinakuja.
Tena hiyo wakati wanatuambia kuhusu hii, naona tumekimbia kwa spidi sana kwenye teknolojia. Miaka 4 5 nyuma upasuaji uliokuwa unahusisha kichwani kwenye ubongo ilikuwa inahusisha kufunua fuvu. Si unaelewa? Ilikuwa ni hakuna namna, ukipata kovu kwenye ubongo lazima upasuaji, utakuta mtu ana kovu kubwa kichwani. Lakini teknolojia ikaenda mbali, wakawa wana uwezo wa kuona, afu wanafanya upasuaji kwa njia ya pua.
Ah, ndio.
Kwa hiyo wakawa wanafanya huo. Nilishangaa, nilienda siku moja theater wakati wanafanya huo upasuaji, mtu akiwa anajielewa kabisa, yani sio nikisema tu anajielewa tu naona nadhani inatosha. Amechomwa tu sindano za maumivu za kawaida, lakini yuko active kabisa, unamwona amefumbua macho, basi anaingizwa.
Fungua macho.
Niliona walikuwa madaktari bingwa kutoka hapa Tanzania walishirikiana na wataalamu kutoka mataifa mengine, lakini ilinishangaza vile ambavyo kifaa kinavyoingizwa, kwanza kinaenda kusense pale kwenye eneo la uvimbe, alafu ni kama kinafyonza mpaka kinamaliza.
Mataifa mengine.
Sasa kabla sijashangaa vizuri,
Sasa umeletewa hiyo.
yani kabla sijashangaa vizuri, madaktari, hey, hawa watu ni waajabu sana, hawa watu mbona kama malaika? Naambia roboti. Yani mshtuko ulikuwa mkubwa jana.
Roboti. Sasa ambacho ulikifikiria wewe kuhusu robot ni tofauti kabisa na alichotueleza Dr. Eric Muhumba ambaye ni kutoka pale Mloganzila. Nilimuuliza jana, azungumza naye kidogo kuhusiana na aina hiyo ya utaalam, kama ni mpya duniani, kama ni ishawahi kutumika na sisi pia tunakwenda kuitumia kwa staili gani na inatumikaje pia, kwa sababu maswali ya watu wengi ilikuwa jamani, robot upasuaji ubongo na nini itakuwaje, ikizidiwa vipi, umeme ukikatika vipi, robot akikasirika nasema vipi robot akinuna.
Au mbonyeza roboti akikosea kubonyeza.
Sasa sio robot tunayowaza sisi. Msikize Dr. Eric hapa akinifafanulia vizuri sana kuhusiana na aina hiyo ya robot.
Kweli? Nzuri.
Ni robot ya aina gani anamaanisha. Tumeona mipango ya serikali ni kuja kwa mpango mpya wa kufanya upasuaji kwa njia ya robot. Imewapa watu maswali mengi sana. Nataka tufahamu kwanza, huu ni upasuaji wa aina gani na kama umewahi kufanyika kwa nchi gani na una faida gani pia?
Upasuaji wa roboti tuseme ni mashine ambazo zinafanya upasuaji na kwa rahisi zaidi, kwa maana kwamba kwanza hakuna yani una magnify au unafanyaje, unaongeza ukubwa au muonekano wa ile sehemu ambayo unafanyia operation.
90.9 East Africa Radio Iringa.
Kwa hiyo kitu kidogo unakiongeza size, kinaonekana kikubwa. Kama ni mshipa wa damu labda unataka kurepair, unatumia nyuzi ndogo sana ambazo labda kwa macho ya kawaida unaweza usizione vizuri, lakini na robot unaziona vizuri. Lakini vile vile inapunguza ile labda kukosea kosea kwa ajili ya kutetemeka mikono au nini, ile inakuwa na uhakika zaidi, unaweza kufanya upasuaji bila kutetemeka. Kwa hiyo upasuaji wa robot ambao unatumika sasa hivi nchi nyingi zilizoendelea wanatumia, India wanatumia sana robot, na ndio maana wanakuja wanafanya upasuaji wa vitu vingi ufanisi mzuri zaidi, kwa sababu kutumia robot hata operation iliyokuwa ndogo ile ambayo naamini operation ambayo inaonekana ngumu kuifanya inaweza ikawa rahisi sana kwa sababu ya muongezeko wa nani, kwa sababu ya muongezeko wa ukubwa wa eneo unafanyia operation. Kwa hiyo inakuwa ni operation rahisi zaidi, na ndio maana serikali inataka kuwekeza sasa kuna mfumo wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, kwa sababu ni sehemu ambazo movement kidogo au umetetemeka kidogo mkono unaweza kukuta umeathiri sehemu muhimu sana ya mishipa ya fahamu au sehemu ya ubongo.
Hii inawezekana
Kwa hiyo ni maendeleo mazuri ambayo na sisi kama wataalamu tunayasubiria sana.
Hii inawezekana imepokelewa tofauti kwa sababu imani, ukisikia huduma ambayo inatolewa kwa robot, watu wanaamini kwamba labda ni huduma ambayo inaondoa watu, zinafanya mashine, ikiwa na maana ya robot. Hii kwa mtu aichukueje? Ni itahusisha watu vile vile, lakini robot ni aina nyingine ya kifaa ama
Roboti zinazotumika katika mambo ya upasuaji sio kwamba zinatumia zenyewe moja kwa moja, hapana, zinaongozwa na watu, kwamba kuna mtu ambaye anapoanaona anashika vifaa vya kwenye roboti ambapo kama ni mikono ile, anaidirect kule kwa nani, kwa kule ndani kwenye tumbo kuna vitu vidogo tu, inaingia mikasi, inaingia vitu vya kufanyia kazi tu. Kwa operation inakuwa ni upasuaji wa vitu vidogo, lakini anakuwa anaona kwenye screen kama kwenye TV, anaona ndani ya tumbo anachokifanya, na uzuri mmoja vitu vyote vinakuwa katika saizi kubwa, kwa hiyo anafanya operation ndogo, lakini kwa muonekano ambao unaonekana kama ni operation kubwa, kwa maana kwamba anaonekana kama kimshipa kidogo kinaonekana kama mshipa mkubwa, yeye anaweza akashona kwa uhakika, kwa urahisi zaidi. Lakini sio kwamba eti utaondoa nani, utaondoa watu, hapana. Watu watakuwa wanafanya kazi kwa kutumia robot hizo.
Tofauti yake sasa hii na upasuaji ambao umekuwa ukifanyika kawaida kwa kipindi cha nyuma iko wapi?
Upasuaji wa kichwa nyuma kukata, kwanza tunakata eneo kubwa ambapo mtu anakuwa na kidonda, na huu unakuwa na vitundu vidogo, lakini vile vile nilichosema kwamba unaondoa ule mtu ambaye anavyotetemeka mikono au nini akaharibu sehemu. Kwa hiyo kama tunasema katika nyama za binadamu ambazo unafanya upasuaji, basi unatoa kama kuumiza sehemu, unaumiza sehemu ndogo sana. Kwa mtu anapona haraka, mtu apotezi damu nyingi, ategemee kupata infection kama hizi upasuaji ambao umefungua umeacha sehemu wazi, sehemu kubwa. Kwa hiyo hata kukaa hospitalini anakaa kwa siku chache sana. Kwa hiyo na advantage kubwa sana sana kwa mgonjwa, lakini hata kwa gharama, kwa sababu baada ya mtu kukaa siku 10 hospitali atakaa siku moja. Kwa hiyo hata gharama za kulala hospitali itapungua sana.
Kwa mtu ambaye afahamu, labda huu ni utaalamu mpya duniani ama kuna mataifa yameshautekeleza kwa kiasi kikubwa?
Mataifa mengi yanatekeleza, mataifa mengi yaliyoendelea yameanza kwa siku nyingi, upasuaji wa robot unatumika siku nyingi sana. Na sasa hivi wameenda mbali zaidi kwamba mtu anaweza kukaa nchi moja akafanya upasuaji wa roboti nchi nyingine. Yaani vile anatumia kama kuna kompyuta, mtu anafanya upasuaji yuko nchi hii, anaona kila kitu na anafanya au anaelekeza nchi nyingine. Ndio upasuaji wa robot unaokuwa sasa hivi. Sisi hapa ikija robot tutafanyia pale pale mwanzoni, na baadaye inaweza kufanyika kitu kama hivyo. Ni upasuaji mzuri na wa kisasa sana, ni mzuri sana.
Umeelewa sasa? Hujaelewa? Una swali wapi? Ulitegemea kusikia robot anatembea na
Ni bado najiuliza kwa sababu kwenye kuripoti kwa mujibu wa mtaalamu Tairiki anasema haijaanza kutumika, which pia nilimsikia mkurugenzi mtendaji wa MOI alizungumza Januari mwaka huu, mwaka 2024, si ndio?
24.
Alizungumza na vyombo vya habari na akawa ameeleza malengo hayo ya serikali kwamba serikali ina mpango wa kuanza kufanya upasuaji kwa kutumia hiyo artificial intelligence.
Intelligence. Au ishaanza?
Sawa. Alisema ina mpango, ilikuwa tarehe 30 Januari.
Januari mwaka huu.
Lakini kwenye kumbukumbu zangu kuna upasuaji ulikuwa ukifanyika
Tarehe 30 Januari alisema inatarajia kuanza.
serikali, na nukuu, serikali ya awamu ya sita, miongoni mwa vitu ambavyo tuna mpango wa kuanza ni kuanza kutumia roboti, yani artificial intelligence ambazo zitakuwa zinatusaidia kwa uhakika kama alivyoeleza daktari.
Artificial intelligence. Yeah.
Lakini hapa kinacho ni nini? Kuna pasuaji ambazo zimefanyika, upasuaji wa ubongo kwa kutumia matundu, yani hapo kuna vitu viwili naona nilikuwa mimi najichanganya.
Tunachanganya.
Kuna upasuaji wa kutumia kovu dogo, yani kwa mfano unaweza ukafanyia tumboni wakachana kidogo tu
Ila wakafanya upasuaji mkubwa. Ila wakaona sehemu kubwa ya kwenye screen.
kwa sababu sasa upo mwingine ambao tayari tulikuwa tumesha au yalikuwa tu ni majaribio
Ambao uliona ni upi?
wa ubongo, si nimesimulia hapa?
Ambao na wenyewe wanahusisha robots.
Absolutely, kwa sababu kilichoelezwa hapa ni kwamba kunakuwa kuna chumba kingine kina screen, si ndio? Kwenye ile screen unakuwa una uwezo tena, na kumbukumbu zinanikumbusha mkurugenzi mtendaji aliyopita Profesa Pris
Muhimbili.
wa Moi, yes, kabla ya Makubi.
Moi.
Ndo mpaka nilimwambia samahani, naomba oga sielewi, naomba nione the way inafanyika. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hiyo, inakuwepo screen ndani inayoongoza madaktari, jopo la madaktari na manesi kwamba kwa hapa tunaelekea huku. Kwa hiyo ina magnify picha kwamba ni ubongo wangu unakuwa
Inakuwa kubwa. Ambao ndio kama alivyoelezea Dr. Eric hapo kwamba ina au zina aina tofauti.
kama ulitushia kufanya au ilikuwa majaribio. Ndo hicho sasa, ndo hicho sasa nitaka kujua hapo kwa mtaalamu tutamtafuta.
Sasa zina aina tofauti. Sababu naamini ingekuwa imeanza, maana yake kwenye hotuba ya waziri pia angesema labda serikali imeshaanza kufanya hiki na hiki na hiki, tumefanikiwa kwenye hapa. Lakini ilikuwa ni mpango wa tunataraji kuanza. Kama alivyosema, umesema tarehe 30 Januari pia ilisemwa itaanza.
Kwa mfano upasuaji kupitia taarifa ambayo ilitolewa na Wizara ya Afya Agosti 9 mwaka 2023, Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila ilifanya upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye sakafu ya ubongo kupitia pua bila kupasua fuvu.
Lakini hizo zimekuwa zikifanyika. Kwa mfano mimi nina ndugu yangu ambaye amefanyiwa upasuaji wa tumbo bila kupasua popote.
Basi sikiza. Basi sikiza kwanza nimisha.
Wanaingiza vyuma. Au ni tofauti tena na hiyo?
Kwa sababu hii yani hapa hii inaitwa endoscopic transsphenoidal pituitary ETP.
Mbona ni tofauti na hiyo?
Hii walikuwa wanafanya upasuaji kwenye sakafu ya fuvu la kichwa, sawa, bila kupasua sehemu yoyote. Na hii sasa ndo mimi kisa Daniel Gwatalile niliona robot.
Ni artificial intelligence.
Yani mimi tayari nisha, yani kumbe mimi nilienda zamani.
Ushafika mbele.
Wenzangu mpo huku mimi
Unaona artificial intelligence. Basi.
Ambao upasuaji huu tayari ulikuwa unafanyika kwa mwaka 2023, ulikuwa unafanya madaktari wetu na ulifanikiwa kwa mafanikio makubwa. Na gharama zilikuwa ingalikuwa mgonjwa angetibiwa nje ilikuwa inagharimu shilingi milioni 40 kwa mgonjwa mmoja.
Milioni 40.
Lakini hapa Tanzania kufanyiwa huo upasuaji wa matundu kutumia tundu la pua ni shilingi milioni 6 mpaka milioni 8. Sasa hapa nilichokuwa nachanganyikiwa sasa nishajipata. Kuna huu ni ulikuwa upasuaji specifically, ndio maana kabisa una jina lake huu wa kupitia matundu ya pua, wanafika kwenye sakafu ya ubongo.
Tofauti yake.
Lakini huu ambao sasa utaanza kufanyika ni wa ubongo. Ubongo una changamoto mbalimbali.
Ah, se balaa.
Kwa ujumla wake utakuwa wana uwezo wa kufika kwa kutumia tundu dogo, maybe wanaweza wakachana kidogo. Lakini ile ya kwangu ambayo niliiona ilikuwa ni hawatumii mchano popote. Yaani mgonjwa hachanwi, kinaingizwa tu kifaa ambacho kile kifaa na chenyewe kunakuwa kuna screen inawaonesha kwamba sasa hivi nenda kulia, unakaribia uvimbe, anza kufyonza, kina sijui unaelewa robot.
Popote pale. Unaona kule.
Sasa hapo ndo majina yanapoanza kutuchanganya. Kwa kile ndo kina okay, sasa hapa fanya. Lakini wanakuwepo jopo la madaktari. Hata siku ile madaktari wanakuwepo pale siku 10 na ngapi, wamekaa pale
Madaktari.
Wanakuwa wanatazama.
wamemzunguka na wote wataalamu wanamtazama, lakini wanakuwa na control kwa uhakika. Unajua kuna watu wanafanyanga upasuaji hasa huku kwenye mambo ya matumbo, una uvimbe inaweza kutokea, unasikia umefanyia upasuaji, baada ya muda uvimbe umerudi, au uvimbe, kumbe teknolojia.
Huenda wakati wa kufanyiwa, kwa sababu daktari alikuwa anatumia macho yake, kuna kakitu kuona. Kwa hiyo tukiwa tunasema haya maendeleo, ujue sasa ndio ule uhakika kwamba kama kuna uvimbe kwenye ubongo, maana yake kile kifaa pale kwenye skrini, daktari bingwa wa ubongo atakuwa na uwezo kumagnify, anaona kabisa kwamba huu umetembea mpaka hapa, mwingine ulizaliwa hapa pembeni. Kwa hiyo wakifanya, it's done.
Imekamilika.
Ndio hicho.
Haya bana, dakika 56 baada ya saa 12 kamili, dakika 56 hizo zimetukimbia. Na wewe pia maoni yako unaweza kutuandikia kama na wewe pia una utaalamu wa hizi pasuaji pia ama kuna sehemu daktari amekuchanganya hivi, unaweza kutuandikia. Christian Kanka kutoka Singida, naona upasuaji utafanyika kwa ufanisi mkubwa kweli Tanzania itakuwa imepiga hatua pamoja sana studio, anasema hivyo.
Sana.
Upasuaji wa robot sio shida. Anasema je, umeme umekatika hapo bado watu wana maswali mengi ya kujiuliza.
Au katiki. Na hata mimi vivyo nijiuliza.
By Jerry Anthony kutokea 93.5 Moshi Pasua. Na ule jiuliza hivyo ya umeme.
Yani sio nilijiuliza, yani siku ambayo nilishuhudia hii ambayo kile kifaa ndo kinaeleza kwamba umefika kwenye sakafu ya ubongo, nikasema what if
Umeme hauwezi kukatika kwenye maeneo yale bana. Huo
twi, akaniambia hapana.
ukiwa ubongoni
Akaniambia naye akaniambia vipi nyie mkiwa onea?
haiwezi kukatika. Onea wewe katika mna
Nikamwambia we onea umeme ukatiki tusisikike. Akasema sasa kama nyie kuna saa hamna siku mnaweza mkasema hamsikiki kwa sababu ya kukatika kwa sisi ni hivyo.
sema kama sisi basi na sisi tuna uwezo huu. Kwa hiyo umeme usikutishe.
Kwa hiyo uhakika
Mtazamaji kumwambia kuna issue na anaanza kuwaza vipi kukatika, yani vipi ukiwa haupo.
umeme
Sikiliza, watu wanafikiria hayo mapema sana sana yani.
Lakini ni hatua kubwa sana. Yaani nikisikia sasa kauli moja anapenda sana kuizungumza naibu waziri wa afya Dr. Mollel kwamba Tanzania sasa hivi so far tunafanya utalii tiba. Sio kwamba tutafanya tayari, yako mataifa mbalimbali, nimeshuhudia yako mataifa mbalimbali wanakuja kujifunza.
Tunafanya.
Na siku tulikutana na balozi alikuwa ni ametoka Msumbiji, kama sijakosea, alikuwa amekuja na jopo la wataalamu wamekuja kujifunza hospitali ya JKCI pale. Wamekuja tu kujifunza vifaa vyetu, yani kutazama tu, mna vifaa hivi? Kumbe mnaweza na hiki. Kumbe Moi sasa hivi mnafanya, kwa sababu ziko pasuaji ambazo kwenye ukanda huu Afrika Mashariki kushuka chini chini hapa zilikuwa lazima usafirishe watu mpaka kwenda kwenye mataifa kama India.